Somea tukisoma. Na unaposoma tukisoma, naomba pia ukaweze kuandika mahali, kwa sababu hii sasa itakuwa topiki nzuri na refu sana, ili ukaelewe. Usiende kwa manabii hivi hivi kana kwamba hujitambui na hujielewi. Bwana apewe sifa. Wengi wetu tunajua kutembea kwa manabii. Nitakufundisha nabii wa kweli na nabii wa uongo. Kwa hivyo tutakapoelewa manabii ni nani, tutaelewa nabii wetu ni nani, na ni nani ninaweza nikamkimbilia, nani anaweza akawa faida kwangu na ni nani anaweza akawa hasara kwangu. Sema amen.
Amen.
Hebu natuingia kwa maandiko.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Ibrahimu akaondoka huko
Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini,
kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi
akakaa kati ya Kadeshi na Shuri,
na Shuri, naye akatembea katika Gerari.
naye akatembea katika Gerari.
Mstari wa pili. Ibrahimu akamnena Sara mkewe,
Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu.
huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara.
Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara.
Mstari wa tatu. Lakini Mungu akamjia Abimeleki
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe
katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu
kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mkewe mtu.
uliyemtoa, maana ni mkewe mtu. Mstari wa 4.
Sikiza hapo sasa, nataka tuingie polepole ndio tukaelewe kwa nini Mungu hutetea manabii. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So huu ni nabii amekuja katika mji wa Gerashi, na Abimeleki akaona ako na bibi mrembo. Huu bibi yake ako sawa kabisa, lakini kwa sababu ya kutembea na yeye akaona hapana, nikinena ukweli hapa kuna kifo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu nabii hakuwa anahitaji kujitetea, bali alikuwa anahitaji Mungu afanye nini? Amtetee.
Amen.
Siwaambie Mungu akutetee siku ya leo. Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa anahitaji Mungu amtetee.
A.
Ndio maana Abimeleki alipomuona bibi mrembo akaenda akamuuliza, huyu ni nani? Akamwambia huyu ni dada yangu. So bibi yake naye kuulizwa akasema huyu ni ndugu yangu. Kwa hivyo akaogopa kusema ni bibi yake. Biblia itatuelezea kwa nini. Alipoongea hivyo, Abimeleki akaenda akamchukua yule mwanamke, akaenda na yeye akamweka mahali. Maandiko anasema akiwa amelala usiku, Mungu akamtokea akamwambia, Abimeleki, na sikufichi umekufa. Nani anamtetea mke wa Abraham? Nani anamtetea?
Mungu.
Sasa sikiza, Mungu akitetea watu wake, akamwambia hakika Abimeleki umekufa. Ni kwa nini? Kwa sababu huyu mke ambaye umemtamani, umempenda, huyu ni bibi ya Mungu, ni bibi ya mtu. Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Akamuonyesha huyu ni bibi ya mtu. Kwa hivyo umempenda lakini umekosea, huyu ni bibi ya mtu. Abimeleki akasema nini na akafanya nini? Maandiko akasema
Mstari wa 4. Basi Abimeleki alikuwa akumkaribia,
basi Abimeleki alikuwa akumkaribia, akasema, E Bwana, je,
akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki?
utaua hata taifa lenye haki?
Mstari wa 5.
Sikiza, hata taifa lilikuwa life kwa sababu ya Abimeleki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wote Abimeleki alikuwa na wao, wao walikuwa wote waangamie na wote kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa hivyo ndio maana unaona Abimeleki alipokuwa amemchukua, Mungu akamwambia hakika Abimeleki umekufa. Akamhesabia hata ukoo wako, hata watoto wako, hata ukoo mzima, hata kijiji ambayo umesimamia, wote watakufa. Kwa hivyo Abimeleki alipopokea ujumbe huu, aliupokea kwa njia ya ndoto. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu na tuendelee.
Mstari wa 5. Je, hakuniambia mwenyewe, huyu ni ndugu yangu?
Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu?
Na mwanamke mwenyewe naye alisema, huyu ni ndugu yangu.
Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu.
Kwa ukamilifu wa moyo wangu Na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi.
Kwa ukamilifu wa moyo Na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Kwa hivyo anaongea na nani?
Mstari wa
Na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaenda mbele za Mungu akamwambia, Bwana, kwa nini unanitatulia haya maneno kwa hii njia? Huyu mwanamke aliniambia huyu ni ndugu yake, huyu mzee ameniambia huyu ni dada yake, kwa hivyo ni ndugu yake, kwa hivyo si mke wake. Kwa nini unanidanganya tena kuniambia wewe huyu ni ndugu yake? Si yeye mwenyewe alijisema? Maandiko akasema nini? Sikiza.
Mstari wa 6. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi.
Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi. Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Kwa hiyo, glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
So kwa sababu Abimeleki alitazama moyo wake na akaonekana amekamilika, Mungu anakuja kumzuia asije akatenda dhambi na huyu mwanamke, kwa sababu moyo wake ni safi. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jamani, simpatie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Lakini sikiza nikwambie, kile kinataka kufanyika hapa ni mke wa nabii, Mungu anatetea. Haleluya.
Amen.
Anatetea mke wa nabii. Utafika hapo na utaelewa. Hebu na tuendelee. Sikiza vizuri.
Kwa hiyo samahani.
Kwa hivyo
Kwa hiyo sikukuacha umguse.
sikukuanza umuguze.
Mstari wa 7.
Tuendelee.
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi.
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana huyu ni nabii, naye atakuombea upate kuishi.
Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao.
Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio na wao.
Hey!
Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Akapatiwa onyo kali sana. Hey, Bwana utetea manabii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliye nabii wa Bwana, Bwana atamtetea.
Amen.
Sina nafasi ya kujitetea kama nabii wenu.
Amen.
Niko na nafasi ya kusimama Baba anitetee.
Yes.
Niko nafasi ya kusimama Baba anipiganie.
Yes.
Nabii utetewa na Bwana.
Hey.
Come on. Hey.
Tetezi wangu Yesu anaishi leo.
Come on. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sikiza nikwambie, sema amen.
Amen.
Nabii akamwambia, Abimeleki akaambiwa na Mungu, nisikize vizuri Abimeleki, huyu mwanamke ni bibi ya mtu, rejesha huyu mwanamke, maana yeye ni mke, ni mtu wa nabii.
A. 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 A.
Huyu ni nabii ambaye unataka kunyang'anya mke wake.
Yes.
Na unisikize Abimeleki, usipomrejesha jamii yako, watu wote wale unasimamia wote hakika mtakufa.
A. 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 A.
Kwa hivyo akajihesabu akiwa mtu wa kifo.
A.
Come on.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo manabii Bwana watetee.
Amen.
Come on.
Amen.
Nataka kukwambia Bwana utetea manabii.
Amen.
Come on.
Yes.
Haina nafasi wao wajitetee. Kwa hivyo Ibrahimu amempeana na akakaa kando na akaona akichukuliwa.
Hey. A. A. A.
Jamani, leo mwanaume hapa asimame aone mke wake akishikwa mkono watembee waende, utakufa. Utakufa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sikiza nikwambie. Sikiza, sikiza. Abrahamu alikuwa mnyenyekevu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na aliona hapa kinaenda kuumana na hao watu sasa ni shida. Kwa hivyo mimi wacha nisarende, lakini Baba anitetee. Inafikanga mahali unaachia Mungu nafasi ya kukutetea.
Amen.
Si nafasi yako Mungu aitetee.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema, sikiza, akamwambia mrejeshe, ni mke wa nabii, atakuombea.
A. A. A.
Sikiza, hii sasa inaleta uvuto mkubwa sana wa nabii.
A.
Atakuombea, utapata baraka, utainuliwa, utapata neema.
A. Yes. Yes. Yes.
Hey, haleluya.
Amen.
Huyu ni mke wa nabii.
A.
Huyu nabii atakuombea.
Amen.
Come on.
Niombe.
Haleluya.
Amen.
Manabii wana maombi.
Amen.
Manabii wanaweza wakaomba.
Amen.
Nabii anaweza akafanya uinuke.
Yes.
Nabii anaweza akafanya maisha yako yabadilike.
Yes.
Haleluya.
Hebu sikia akasema nini?
Mstari wa 7.
Ehe.
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana yeye ni nabii, naye atakuombea
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana yeye ni nabii. Sikiza, naye atakuombea upate kuishi, bali usipomrudisha.
upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba
Sikiza, maombi ya nabii yanaweza yakafanya uishi. Come on.
Amen.
Maisha yako unaweza ukaishi kwa maombi ya nabii.
Yes.
Come on.
Amen.
Anapotamka na kunena kile ambacho atanena, huyu huyu nabii anaweza akafanya maisha yako uishi milele.
Yes. Amen.
Anamwambia atakuombea na utaishi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo nataka utambue mambo ya manabii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kufundisha, hii ni faida ya nabii. Hii ni kitu kimoja unaweza ukajihesabia kuwa na nabii ni faida kwako, maana atakuombea utaishi, atakuombea mambo yako yatabadilika, atakuombea kuna mambo yatafanyika hapo kwa hapo.
Amen.
Kwa hivyo sasa anamuonyesha huyu nabii atafanya ubadilike pakubwa sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo ninaomba nabii wa madhabahu haya hafanye watu wa Mungu wainuke.
Amen.
Haleluya. Na Bwana atawatetea.
Amen. Amen.
Bwana anaenda kuwatetea kama vile ametetea bibi wa Abrahamu.
Amen.
Ndivyo ninaomba akutetee.
Amen.
Ndivyo ninaomba akutetee.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema nini? Hebu na tuendelee.
Fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao.
Fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. Tuendelee.
Mstari wa 8.
Ehe.
Abimeleki akaamka asubuhi
Abimeleki akaamka asubuhi na mapema,
na mapema, akawaita watumwa wake wote,
akawaita watumwa wake wote,
akawaambia maneno hayo yote
akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, nao watu hao wakaogopa sana.
masikioni mwao, nao watu hao wakaogopa sana.
Haleluya.
Amen.
Tumpatie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Watu walipotambua katika mji wako na nabii na mke wa nabii, wote wakastuka.
A. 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 A.
Come on.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Wote wakanyamaza, wakaogopa kwa sababu kuna nabii katika mji.
A. A.
Naomba mwangaza utambue kuna nabii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huu nabii unyamasishe mwangaza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu wote walio katika hiki kijiji, maana kijiji kimetukubali, tunaomba tunyamasishe maadui, wanyamasishwe na unabii wa haya madhabahu uzidi kutambaa mji huu wa Isiolo kwa jina la Yesu.
A. A. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikutabirie siku ya leo, unabii wa hii madhabahu utajaa mji wa Isiolo, na mji wa Isiolo utapona kwa sababu ya hii madhabahu.
A. A. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikuambie, hata kwako jameni kutapokea uponyaji, kwako kutapona, kazi yako itapona, watoto watapona kwa sababu ya hii madhabahu.
A. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sikia leo kuna manabii.
A.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Baba yetu akaongea uongo, lakini kauongo kaliomsaidia Bwana akamtetea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na hii mbegu ya uongo ilitokanga kwa baba yetu. Ndio maana wengi wapo na ni waongo. Haleluya. Ni baba alipanda mbegu ya uongo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo ndiye alianzia akapanda mbegu ya uongo. Akasema si wangu na ni wake kwa sababu ya uoga. Uoga ukamwambia wewe kana kwanza. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Lakini sioni uoga kwa sababu bado ni nabii. Alikuwa ameona kenye kiko kwao na kenye kinaweza kikamtangulia. Kwa hivyo akaona wacha nijisaidie kwa hii, baba anitetee.
A.
Si baba akutetee leo?
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu na tuendelee, maandiko akasema nini?
Mstari wa 9.
Ehe.
Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini?
Kisha Abimeleki akamuita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini?
Nimekosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu?
Nimekosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu?
Umenitenda
Abimeleki akaenda kujitetea. Sema amen.
Amen.
Akaenda mpaka kwa nabii. Aliambiwa huyu nabii anaweza akakuombea mambo yatendeke. Amewaita watu, amewaelezea. Ameenda sasa mpaka kwa yule nabii. Haleluya.
Amen.
Watakuja kwako kwa kunyenyekea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watakuja kwetu kwa kunyenyekea.
Kwa jina la Yesu.
Watasimama kwa madhabahu kwa kunyenyekea.
Yes.
Come on.
Amen.
Hata kama walikuwa wamejiinua, tunaomba washushike chini, kwa sababu madhabahu ya unabii yako na nguvu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nafundisha mambo ya manabii. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Abimeleki akanyenyekea, akaenda akamuuliza, baba, umetufanya nini? Mbona ukatutendea mambo kiasi hii? Akamjibu nini? Hebu na tuendelee. Sikiza majibu yake.
Mstari wa 10.
Ehe.
Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili?
Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili?
Mstari wa 11.
Tuendelee.
Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona
Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yamkini hakuna hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Mstari wa 12.
Sema amen.
Amen.
Abrahamu aliona kwa unabii. Unajua nabii ni mtu wa kuona mbali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nabii si mtu wa kuona hapa. Nabii anaweza ona mpaka kwa nyumba ukiwa kwa nyumba. Nabii anaweza ona hata mji ambaye watu hawawezi wakauona. Nabii anaweza akaona hata ukiwa mahali upo, kile kinaweza kikakutendekea na aanze kupinga. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo katika unabii Mungu akamnenea Abrahamu, na Abrahamu ndio maana akafanya hii.
Amen.
Sasa anamjibu Abimeleki sababu ya kutenda hivi. Anamwambia, niliona hapa hamna hofu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapa niliona hamna hofu ya nani?
Ya Mungu.
Siumpe Bwana sadaka ya makofi jamani.
Glory to Jesus.
Maandiko anasema nini?
Mstari wa 12.
Ehe.
Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu.
Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa baba yangu.
Samahani, si mwana.
Si mwana.
Naye ni kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu.
Ehe. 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 Ehe.
Ndipo akawa mke wangu.
Ndipo akawa mke wangu.
Mke wangu.
Sema amen.
Amen.
Umeona sasa amerudia kuambia ukweli, yeye ni bibi ya nani? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nani amemtetea? Akajitetea ama Mungu akamtetea?
Ni Mungu.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanataka Mungu awatetee siku ya leo? Wow, siumpatie sadaka ya makofi.
Yes, glory to Jesus.
Siumpatie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya. Hebu nitoke kwa mtu ambaye niende kwa mtu anaitwa Musa. Hebu tuingie kwa Musa. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake wa 15. Nazungumza mambo ya manabii.
Pamoja nasi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15.
Ehe. Ehe. Ehe.
Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako
atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu.
atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu.
Samahani. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye.
Ehe. Kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye.
Mstari wa 16.
Huyu ni nabii, huyu ni Musa sasa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bado ni Musa alikuwa ni nani? Nabii. Afundisha manabii wote. Sema amen.
Amen.
Bado nataka kuongea, huyu ni nani? Ni nabii. Naye huyu nabii kuna kitu anasema. Hebu na tuendelee.
Mstari wa 16.
Ehe.
Kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto Mkubwa, nisije nikafa.
Kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, Ehe. Ehe.
Mstari wa 17.
Ndio.
Bwana akaniambia, wametenda mema kusema walivyosema.
Bwana akaniambia.
Mstari wa 18.
Na turudi hapo sasa katika kitabu cha Kutoka, rudi nyuma kidogo. Kutoka 7 mstari wa kwanza.
Kutoka
7 mstari wa kwanza.
sura ya 7 mstari wake wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu Sikiza.
kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni
Na huyu ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
atakuwa nabii wako.
Sikiza, kuna watu wawili hapa nataka kuzungumzia. Sema amen.
Amen.
Nazungumza mambo ya manabii. Biblia inasema Musa akaambiwa, nimekufanya kama Mungu kwa Farao. Kwa hiyo Musa alipoenda kwa Farao alikuwa kama nani?
Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa Farao alikuwa kama nani?
Mungu.
Kama Mungu. Na Haruni naye akawa kama nani?
Nabii.
So wako pamoja, huyu ni Mungu, huyu mwingine ni nabii. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyu mmoja amefanywa kama Mungu, huyu mwingine naye amefanywa nabii. Kwa hivyo katika hali ya Mungu wa kiroho, kile ambacho huyu Mungu anakinena ndicho huyu atakitabiri.
Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huu nabii ni wa kuleta ujumbe ambao umetoka kwa Mungu. Naye Mungu ni nani? Mungu amefanywa nani? Hebu rudia hiyo andiko. Rudia hiyo andiko.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe
angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao.
Nani anamfanya?
Bwana.
Kwa hivyo yeye si Mungu, lakini anafanywa kama nani?
Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yeye si Mungu, lakini anafanywa kuwa nani?
Kama Mungu.
Kwa hivyo Mungu anaweza akakufanya chochote atakacho.
Amen.
Haleluya. Si leo Mungu akubadilishe.
Amen. Yes.
Si leo Mungu afanye kenye unataka ukue.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo Mungu anaweza akasema, nataka uwe tajiri, na ukabadilika ukawa tajiri.
Kwa jina la
Leo Mungu anaweza sema, utakuwa nabii wa taifa, na utasimama katika taifa kuwa nabii.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa anaakilisha kama Mungu kwa Farao.
Amen.
Huyu Haruni naye amewekwa kama nabii. Tumesema nabii ni mtu wa kuona. Nabii ni mtu wa kutabiri.
Amen.
Nabii ni mtu wa kusema mambo yatakayofanyika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninapofundisha hili neno utalikamata vizuri. Wale watamaliza hii topic watakuwa wamebarikiwa kuelewa nabii wa kweli na nabii wa simpe Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Maandiko akasema nini? Hebu na tuendelee.
Na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
Na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Kwa hivyo Musa wako na Haruni.
Mstari
Na Haruni kenye anaongea anampatia nani? Musa. Kwa hivyo nani nabii?
ni Haruni.
Nani nabii?
Haruni.
Nani atakayeambia Musa? Musa naye analeta ripoti kwa sababu amepewa na nani? Na Haruni. Tumpe Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya. Na leo Mungu afanye manabii wa wengine.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo hapa Mungu afanye wengine manabii wa wengine.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Chenye utakacho kisema kitakuwa ndio na kitatendeka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Liza, umetabiria wazazi leo ukawaambia msisumbuke na kesho ni shule. Haleluya.
Amen.
Wenda hawana senti kwa mfuko, Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tunahitaji msome na mtaenda shule na mtasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Huo ni unabii ulitolewa kwa madhabahu kabla ya kusafiri.
Yes.
Haleluya. Na watoto mrudi msome.
Amen. Amen.
Muje na madigrii.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watasoma kwa imani.
Amen.
Asiye na imani wake atakaa hapo tu. Sasa unabii ulianza, Amen.
Amen.
Tuko na unabii, na unabii ulianza. Wazazi mko na imani? Mlitabiriwa? Na wangapi wanasema walipokea huo unabii wainue mikono wampe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Maandiko akasema nini? Hebu na tuendelee.
Mstari wa pili. Utanena hayo yote nikuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao, ili awape wana wa Israeli
Utanena hayo yote nikuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao, ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake.
ruhusa watoke nchi yake.
Nani anaambiwa anene na Farao?
Ni Haruni.
Halo, si mko na maandiko? Nani ameambiwa anene na Haruni? Na Farao? Nani ameambiwa anene na Farao? Haruni. Nani nabii?
Haruni.
Oh, nani nabii? Ah, tuko pamoja, sijipatie makofi jameni.
Glory to Jesus.
Hao, kumbe tuko na wanafunzi wazuri. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Musa ameambiwa kile atakachozungumza, nani ataweka ndani yake? Ni Mungu. Sema amen.
Amen.
Haruni naye bado kenye anazungumza amepewa na nani? Na Mungu. Na sasa kwa hivyo yeye anatabiri kupitia uweza wa nani? Ah, come on. Anatoa unabii kwa uweza wa nani? Wa Mungu. Siumpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hebu na tuendelee na andiko. Maandiko akasema nini?
Mstari wa 3. Nami nitaufanya mgumu
Nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao,
moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi
nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri.
nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri. Mstari wa 4.
Twende katika kitabu cha Samueli, nakimbia na masaa. Samueli wa pili 22 mstari wake wa 5. Bado Samueli alikuwa nabii.
Samueli wa pili
22 verse 5.
sura ya 22 mstari wake wa 5. Maana mawimbi ya mauti
Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Mstari wa 6.
Alikuwa mtu ambaye anaona mawimbi ya vifo kila wakati, na ni nabii. Bwana apewe sifa. Kama kuna kitu Samueli alikuwa anazungumza kwa wingi ni mambo na kifo. Na yeye katika unabii wake alikuwa anaona kila wakati vifo. Wangapi wananielewa? So nabii huleta taarifa ya kila kitu, na jambo lolote ambalo linataka kufanyika yeye anazungumza, kwa sababu alikuwa mtu ambaye ni mwandishi na alikuwa anaona mambo ya vifo kwa wingi. Andiko akasema nini? Hebu soma mstari wa 6.
Mstari wa 6. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili.
Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Hebu tuingie katika kitabu cha Samueli hiyo hiyo 7 mstari wa 2. Nathan alikuwa bado nabii. Rudi hapo nyuma kidogo, 7 mstari wa 2.
Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 2. Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba
Angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi,
ya mierezi, bali sanduku la Mungu
bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia.
linakaa ndani ya mapazia. Mapazia. Mstari wa 3.
Nani aliongea na Nathani? Nani anaongea na Nathani? Nani aliongea na Nathani?
Mfalme
Mfalme. Akamuita nani?
Nathani.
Nabii. Come on. Alipomtazama alimuona kuwa yeye ni nani?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena.
Mfalme akamwambia Nathani
Mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa, nani ameitwa nabii?
nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi. Nathani.
Oh, Bwana apewe sifa.
Amen.
Nakwambia, nakutajia manabii wote wenye wako kwa maandiko. Nitakapomaliza hao manabii, nitakupatia unabii wa faida na unabii usio wa faida. Manabii wa kweli na manabii wa uongo nitakupatia wote, na jina la Mungu litatukuzwa. Sema amen.
Amen.
So Nathani alikuwa nabii, na ndio maana anazungumziwa ili akaweze kunena kiunabii ambaye Mungu ataweza kutoa taarifa ya nabii. Inapotoka kuna kitu kinabadilika, kuna kitu kinatendeka.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko akasema nini? Hebu tuendelee tumalizie.
Mstari wa 3.
Ehe.
Nathani akamwambia mfalme,
Nathani akamwambia mfalme, haya,
haya, fanya yote yaliyomo
fanya yote yaliyomo
moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe.
moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe.
Mstari wa 4.
Ehe.
Ikawa usiku huo huo
Ikawa usiku huo huo
neno la Bwana likamfikia
neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, ehe,
Nathani kusema. Mstari wa 5. Enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi,
nenda ukamwambia mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je,
Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba
wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake?
nikae ndani yake? Mstari wa 6.
Ni nabii anatumwa kwa mtumishi mwingine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nazungumza mambo ya manabii, ielewe vizuri. Nataka kufunga na kitabu hiki ndio tuweze kuomba. Abija bado alikuwa nabii katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 29. Bado mtu alikuwa anaitwa Abija, alikuwa ni nabii.
Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wake wa 19.
29 11:29.
Samahani. Samahani. Sura ya 11 mstari wa 29. Ikawa zamani zile Yeroboamu alipokuwa akitoka katika Yerusalemu,
Ikawa zamani zile Yeroboamu alipokuwa akitoka katika Yerusalemu, nabii Ahiya Mshiloni alikutana naye njiani, naye Ahija amevaa vazi jipya, nao wawili walikuwa peke yao mashambani.
nabii Ahiya Mshiloni alikutana naye njiani, naye Ahiya amevaa vazi jipya, na hao wawili walikuwa peke yao mashambani. Mstari wa 30.
Nani alikutana na mwingine?
Yeroboamu.
Asikiza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua naongea nao wapendwa, ndio muweze kunijibu. Haleluya. Lazima tujue maandiko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kweli ama si kweli? Usihubiri Biblia tu kwa sababu ni mahubiri. Hapana. Hubiri Biblia kwa sababu unataka watu waelewe Biblia. Fundisha watu kwa sababu unahitaji waelewe Biblia. Haleluya. Na ninashukuru Mungu kwa sababu kwetu tunafundishana kwa sababu ya kutaka mtu kuelewa zaidi. Si kwa sababu haleluya nyingi ubarikiwe. Hapana. Pia haleluya, hata unapobarikiwa bado endelea kufahamu Biblia. Sema amen.
Amen.
Sasa kupatia manabii wote wenye wako katika maandiko, kisha tuchambue hao manabii. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena.
Mstari wa 29.
Ehe.
Ikawa zamani zile
Ikawa zamani zile Jeroboamu
Yeroboamu alipokuwa akitoka katika Yerusalemu,
alipokuwa akitoka Yerusalemu, nabii Ahiya Mshiloni alikutana naye njiani, naye Ahija amevaa vazi jipya, nao wawili walikuwa peke yao mashambani.
nabii Ahiya Mshiloni alikutana naye njiani, naye Ahiya amevaa vazi jipya, na hao wawili walikuwa peke yao mashambani.
Alikutana na yeye wapi?
Mashambani,
Wapi? Wapi? Rudia tena, wapi?
njiani,
Wapi?
njiani.
Oh, Haleluya.
Amen.
Tujipigia makofi mwenye amesema njiani.
Glory to Jesus.
Haleluya. Kwa hivyo hata kwa barabara nabii anaweza akakutana na nani?
Amen.
Kweli ama si kweli? Bwana asifiwe sana. Nabii anaweza akakutana na wewe kwa barabara na anaweza akakuonya kwa barabara. Nabii anaweza akakutana na wewe kwa barabara, anaweza akakuonya kwa barabara. Anamuonya huyu kwa barabara, anaongea na yeye kwa barabara, anamuweka kando ya barabara, wanakanyanga mashamba, amwambie hapa sasa, tukiwa hapa naweza nikakwambia kitu. Sema amen.
Amen.
Tumpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Akampatia onyo akimuongelesha. Naomba Mungu awape neema siku ya leo.
Amen.
Haleluya. Na ninakataa mkutane na manabii wa uongo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nashukuru Mungu. Dada yetu amesimama hapa akasema alikuwa na mtoto akiwa na shida. Shida yake amepelekwa hospitali kila mahali. Amezunguka na yeye, lakini baadaye msaada wake ukatoka kwa madhabahu haya. Nani alimuelekeza?
Mungu
Mungu akamuelekeza, akamleta kwa nani?
kwa madhabahu.
Sema amen.
Amen.
Na haya madhabahu yakamtetea. Nani nabii wa hii madhabahu? Kuna nabii mwingine? Hapa hatuna manabii wawili. Sema amen.
Amen.
Nabii ni mmoja katika haya madhabahu.
Madhabahu.
Sema amen.
Amen.
Tumpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Mungu akazungumza kunipitia na nikanena. Kupitia kunena mtoto akapona. Na mpaka wale akapona. Si mgonjwa tena. Nashukuru Mungu hata nimesikia akaperform hata kwa shule anakuwa namba 1.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo haya madhabahu yana neema yake.
Hey.
Yana neema yake.
Hey.
Na ndiyo maana ninasema leo, watu wote watainama katika haya madhabahu.
Yes. Hey. Yes. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana.
Sema ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Mtakatifu ni Bwana.
Amen.
Amen.
Mtakatifu ni Bwana.
Amen.
Naomba haya madhabahu yakuwe na utakatifu ndio Mungu azidi kuzungumza.
Amen.
Bwana asimame.
Amen.
Bwana atawale.
Amen.
Unabii utimie.
Yes.
Tunanena tukiwa kwa hii madhabahu.
Yes.
Na mimi nabii wa hii madhabahu ninasema viwete watatembea
Hey. Yes.
hapa. Hapa watatembea viwete.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kwa madhabahu haya viziwi watasikia.
Haya. Kwa jina la Yesu.
Watafunguliwa na watasikia.
Yes. Yes. Nakujia.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Katika haya madhabahu.
Hey.
Come on.
Yes.
Come on.
Hey.
Unabii wa hii madhabahu utawafanya mkuwe matajiri.
Yes. Amen. Na Bwana ni malango yangu.
Ha. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nakumbuka tukiwa kwa madhabahu ya Kurenti pale, mzee mmoja akaya amepotea macho.
E. E.
Hakuwa anaona. Hakuwa anaona. Nikamwangalia, nikamwambia mzee. Akakuja ibada ya kwanza, ibada ya pili, ibada ya tatu, nikamwambia simama hapa.
E.
Nikamwambia wacha Mungu atende muujiza kwanza. Nikamshika macho nikamwombea. Nikamuuliza uko aje? Akasema hakika nimeona. Na macho yakafunguka akaona. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alipoona tukakaa na yeye. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, nalea hii roho, jaribu kulea. Na yeye nishagundua huyu mzee ako na konje zake, huyu ni mganga. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nishagundua, lakini ninalea nikiwa na yeye. Simwambii kwa haraka. Naendelea kumulea kisha nimwambie. Nikalea mwezi wa kwanza, nikalea mwezi wa pili. Nikamwambia sasa mzee, unataka ufanikiwe kabisa? Akaniambia ndio pastor. Nikamwambia sasa kubali, simama kwa hii madhabahu.
Nataka uwape hauna pembe za kiuganga. Kaniangalia, akaangalia nyuma mahali mke wake alikuwa ameketi. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia kiri kwa hii madhabahu hauna pembe za kiuganga. Akaniambia pastor, niko nazo. Haleluya.
Amen.
Uko na hizo pembe? Ndio niko nazo pastor. Naomba uende uniletee kwa hii madhabahu. Kaambia bibi yake, we amka. Bibi yake akaamuka. Akamwambia kimbia nyumbani, unajua mahali hizo pembe zipo, kuja nazo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama akatoka akaenda nyumbani kuendea pembe. Tukaachwa tukakaa kwa ibada. Kumbuka kulikuwa msimu wa mvua. Tukakaa na mzee, ibada ikaisha. Tukaendelea kukaa, mama hakuji. Nikaelewa mama ameogopa kuleta vitu za mzee. Nikamwambia mama, fanya hivi, mzee, fanya hivi, shika hii shilingi 50, nenda uchukue gari uende nyumbani. Kesho ukuje na hizo pembe mwenyewe. Hiyo wiki wakaenda, hakurudi. Akakaa, wiki ikaisha. Sunday wakakuja wote wawili, wanyenyekevu sana. Haleluya.
Amen.
Lakini pembe
Hakuna.
hakuleta pembe. Alipokuja akasimama, akaniambia, pastor, nilikuwa ninabeba nikakuta shimo kubwa sana. Shimo kubwa sana. Wangapi wanajua mchwa unajenganga kinyumba kikubwa na kinapanda juu na vumbi, kinakuwa kimawe kiko juu, si ndio? Sasa akaniambia nikakuta hiyo na hiyo shimo nikaanguza ndani, kwa hivyo siko ndani ya hiyo shimo. Nikamwambia mama, hujasaidia. Mimi nitajipa kazi ya kuchimba mpaka ile siku nitapata. Twende ukanionyeshe mahali zipo, mimi nikachimbe nitoe. Tukamaliza ibada. Sasa harakati ya maombi, mama akawa ameepa. Haleluya.
Amen.
Mama akawa ameepa. Baadaye mzee nikamuuliza ni yeye, akaniambia simuoni bibi. Sasa hiyo mzee naye nikamwambia sawa, enda nyumbani. Mungu awabariki. Tukamaliza hiyo wiki. Katikati ya wiki, siku ya maombi ya Thursday, mama akakuja. Akaniambia, pastor, naomba unikubali niingie kanisani nikuongeleshe. Akainua mikono. Nikamwambia mama ingia. Kuingia akaniambia, pastor, mimi niliogopa mzee. Na niongee ukweli, badala nikufe kwa sababu nimeota nikiwa nimekufa. Na sasa badala ya kifo, wacha mimi niongee ukweli, sikubeba. Pembe zake ziko kwa nyumba, niliogopa aniue. Ningebeba, mimi angeniua. Kwa hivyo vitu zake ziko kwa nyumba, ziko kwa nyumba. Kutoka hiyo siku mama akakataa kanisa, mzee akakosa kanisa. Hata alikuwa ametupatia mawe kwake ya kujenga kanisa, mahandiko. Akatuambia kuja ubebe lori kama 3 free. Na zimewekwa milima milima ziko kwake kwa shamba. Lakini sikushughulika na mawe yake, maana nilikuwa nimeshatambua huyu ni nani? Ni nani? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unabii wa hii madhabahu utawachimbua mahali wapo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna maadui na tutawatambua kwa majina yao.
Yes.
Tutawatambua katika maisha yao.
Yes.
Na tunaomba mauganga yao iwamalize
kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Sasa hivi tunaongea mzee alikufa na akazikwa na saa hii ako kaburini. Lakini mama yupo. Mama yupo. Naye nasikianga amkangi mahali yako. Mama yupo. Mzee aliaga, mama yupo. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa sikiza nikwambie. Ukikutana na unabii, si unabii wote utakubali. Kwanza chunguza
unabii.
Nitakufundisha mpaka ufike mahali ya kufahamu unabii wa ukweli na unabii wa uongo. Nitakufundisha ujue nabii anayetumiwa na Mungu na hata Mungu anayemwachilia kuja kunena, lakini aneni yaliyo ya kweli.
Ananena yale yapo ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Na nitakufundisha maombi yapi yanatimia ya nabii na maombi yapi hayawezi yakatimia. Si utakuwa msaada mkubwa sana kwa maandiko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaomba kutambua manabii wa kweli?
Amen.
Wow. Si umpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hebu nisomee huo mstari nifunge naye tuingie katika maombi ndio tuombe tumalize ibada yetu.
Mstari wa 30. Ahiya akalishika lile vazi jipya
Abiya akalishika lile vazi jipya
alilokuwa amelivaa,
alilokuwa amelivaa,
akalirarua vipande
akalirarua vipande 12.
12. Mstari wa 31.
Sikiza, nabii ni mtu wa
Hasira.
Huyu ni nabii lakini ako na nini? Na hasira. Haleluya.
Amen.
Ni nabii aliyekuwa na nini?
Hasira.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa nabii lakini akawa na hasira. Hasira hii imemtokea akiongea na nani? Imemtokea akiwa anaongea na nani?
Yeroboamu. Yeroboamu.
Alikuwa anaongea na nani?
Yeroboamu.
Yeroboamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika hali ya kuongea na Yeroboamu, hasira ikamjaa, akatoa mavazi akayararua. Na yale mavazi yamerarua ni mavazi ma? Sema amen.
Amen.
Hebu na tuendelee, tusikize.
Mstari wa 31. Akamwambia Yeroboamu,
Akamwambia Yeroboamu,
twaa wewe vipande 10,
twaa wewe vipande 10,
maana Bwana Mungu wa Israeli
maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
asema hivi, nitaurarua ufalme, nitaurarua ufalme
nitaurarua ufalme
na kuondoa katika mkono wa Sulemani,
na kuondoa katika mkono wa Suleimani, nami nitakupa wewe Kabila 10.
nami nitakupa wewe kabila 10. Mstari wa 32.
Nani ameambiwa atapewa kabila 10?
Yeroboamu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nani anaongea? Nani anazungumza?
Nabii. Nabii.
Nani anazungumza?
Nabii.
Ai, Bwana apewe sifa.
Amen.
Simpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Huyu nabii anamwambia aliporarua mavazi, alirarua vazi la kila ufalme ambaye anazidi aende akaupokee. Sema amen.
Amen.
Naomba Bwana aachilie unabii katika maisha yenu.
Yes.
Na leo ninaomba Mungu awape unabii wa ukweli.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kuna kitu cha kipekee unaenda kupokea, lakini hautakipokea kana kwamba hautakuwa serious kwa maombi.
D.
Na ndio maana tumeweka siku za maombi ili wanaokuja wajitetee kupitia maombi. Friday ni siku ya maombi. Friday ni siku ya ushirika. Na hii Friday ambayo imewekwa ili uje ukajitetea kwa hii madhabahu, ili Mungu asimame na wewe kwa hii madhabahu. Lakini unaona wewe ni muhimu sana kupotea, hauna siku ya maombi, hauna wakati wa kuja kwa hii madhabahu, uko na wakati wako tu ukae jinsi ulivyo. Sikiza nikuambie, ogopa Mungu, ndio Mungu naye akupee neema.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Simpe Bwana sadaka ya makofi jamani.
Thank you, Jesus.
Alimwambia nini? Hebu na tuendelee ndio tumalize.
Mstari wa 32.
Ehe.
Lakini yeye atakuwa na kabila moja
Lakini yeye hayakuwa na kabila moja
kwa ajili ya mtumishi wangu
kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi, na kwa ajili ya Yerusalemu, mji ule niliochagua katika miji yote ya kabila za Israeli.
Daudi, na kwa ajili ya Yerusalemu, mji ule niliochagua katika miji yote, miji yote ya kabila za Israeli. Mstari wa 33.
Ehe.
Kwa sababu wameniacha mimi,
Kwa sababu wameniacha mimi,
wakaabudu Ashtorethi,
wakaabudu Ashtorethi, Mungu
Mungu samahani, Mungu mke wa Sidoni na Kemoshi, Mungu wa Moabi na Milkomu, Mungu wa wana wa Amoni, wala hawakuenda Njia zangu, kutenda mema machoni pangu, kuzishika sheria zangu na hukumu zangu kama Daudi baba yake.
Sikiza, waliabudu Mungu. Mungu ulikuwa unaitwa Mungu nani?
Mungu mke.
Mungu
Ashtorethi.
Ashtorethi. Lakini hebu taya, ilikuwa ameuita Mungu
mke,
Mungu mke. Kwa hivyo ulikuwa umesimamishwa na ukaumbwa maumbile ya mwanamke, na walikuwa wanakuja kuiabudu. Ndio maana amenena na huu ufalme. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Heri nabii anayetambua maneno kwa umbali.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naomba unabii wako leo utokelezee kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jamani, mpe Bwana sadaka ya makofi na tusimame.